الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na al-awarid, awarid al-ahliya ambazo tumeanza na al-awarid as-samawiya. Sasa tunakuja kwenye sehemu ya pili, al-matlabu thani, anazungumzia al-awarid al-muktasaba. Awalan al-jahlu. Aljahlu la yunafi alahliya wa innama qad yakunu udhran fi ba'd alahwal. Ujinga ukawa wewe hujui hukumu ya jambo fulani haukufanyi kuwa wewe jukumu lako la kisheria lianguke. Kwa sababu ujinga ni wa kujitakia mwanadamu, ndio maana ukaingizwa kwenye nafasi za alawaridhu almuktasaba, yani wewe ndio unachuma ule ujinga. Ulitakiwa wewe uchume elimu ili uondoshe ujinga. Wewe ikiwa huna wakati wa kukaa misikitini na kwenye madarsa na kusoma na kuuliza ukaweza kuondosha ujinga, basi wewe mwenyewe ndio unajichumia ule ujinga. Kad yakunu udhran fi baadhi alahwal, kwenye baadhi ya hali inawezekana akahesabiwa kama kusamehewa udhuru fulani. Wa huwa imma an yakuna fi dari lislam au fi ghairi dari lislam, ay dari lharb. Na mazingira yote mwanadamu anaishi, ima atakuwa anaishi maeneo ya Waislamu au maeneo ambayo ya kivita ya mapambano baina ya Waislamu na makafiri. Mfano Alqaida aljahlu fi dari islam. Kwa hiyo kagawa sehemu mbili. Ya mwanzo, anna aljahla la yuaddu udhran fi dari islam, katika maeneo ya Waislamu kila kitu kinajulikanwa, mashekhe wapo, elimu zinasikikwa na mfano wake, huna udhuru wa kusema wewe kitu fulani hujui. Lianna alilma fiha mafrudun ala man fiha, kwa sababu elimu ni jambo la lazima kwa aliyekuwepo eneo lile. Fala yu'dharu almuslimu bijahlihi alahkam al'amma alwadiha allati la rukhsata li ahadin fi jahliha. Kwa hiyo hatopata udhur, hatosameheka mtu ambaye ni mjinga anayeishi maeneo ya Waislamu, maeneo kama hapa mjini kabisa au hata kama shamba lakini maeneo yamezungukwa na Waislamu, mashekhe wapo, walimu wapo. Fala yu'dhar muslim bijahli al-ahkam al-amma, hawezi akapata udhur na akasamehewa kwa sababu ya ujinga wake. Wa hiya thabita bilkitabi wa sunna almutawatir au almashhura, ahkam ambazo zimethibiti kwa kupitia Alquran, as-sunna almutawatira au almashhura, au allati inaqada alaiha alijma, au jambo ambalo inaqada alaiha alijma, ni ijma ya wanazuoni inasema fatwa hiyo. Mfano, hawezi akasema mtu mimi nilikuwa sijui kama sala ni wajibu au kufunga Ramadhani ni wajibu, haiwezekani. Ndio mfano wa mambo ambayo huwezi ukasamehewa kwa kusema sijui. Wakatahrimi alkhamri wazina, au haramu wa ulevi, uzinifu, wa qatli nafs bighairi haqqin, wa hurmati al-i'tida ala mali alghairi wa nahwa dhalika, uharamu wa kutendea uadui mali ya mtu na mfano mambo kama hayo. Wala yustathna min dhalika dhimmi, hata mtu aliyekuwa dhimmi, mtu ambaye si Muislamu anaishi maeneo kama hayo, basi hana stithna, hawezi akavuliwa kwenye hukumu. Fala yu'dharu biljahl bima yutabbaq alayhi min au yutabiqu alayhi min ahkami lislam. Kwa hiyo hawezi kusamehewa biljahli bima yutabbaq alayhi min ahkami lislam, katika ahkam za Kiislamu zinazotumika katika maeneo hayo. Kalqisas, kama qisasi, adhabu za uzinifu, wasariqa, haddi zina wasariqa, liannahu muqimun fi dari islam, kwa sababu yeye anaishi maeneo ya Waislam. Walilmu fi dari lislam muftaradun fi ljamii, na kujua mambo kama hayo katika eneo la Waislam ni jambo la lazima kwa watu wote. Walihadha law aslama fashariba alkhamra wajabat alayhi aluquba. Kwa hiyo akislimu mtu alafu baada ya hapo akienda akatafuta ulevi akalewa, hawezi akaambiwa mtu huyu alikuwa hajui kama ulevi haramu. Hapati udhuru huo, atalazimika adhabu ya kisheria afanyiwe. Lianna tahrima alkhamri shai'un, kwa sababu haramu wa ulevi uko wazi kabisa, na shai'un, umeenea kila pahali, hakuna asiyejua.
Wa mushtahirun fi dari Islam, na ni jambo ambalo ni mashuhuri katika eneo la Waislam. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi, hawezi kusamehewa mtu kwa kusema amejingikiwa. Wa mithlu ma dhukira, mfano wa hayo yaliyotajwa, fi adami itibari aljahl udhran, huku tunakosema kuwa kujingikiwa hakumsaidii kuwa ni udhuru kwake. Jahlu man khalafa bijtihadihi sarihu alkitabi wassunna almashhura, mtu ambaye pengine ana elimu kidogo akafanya jitihadi yake akapingana na kitabu na hadithi zilizokuwa mashuhuri kwenye masala fulani. Famin alawwal alqawlu bihalli aldhabiha allati turikat atasmiya alaiha amdan, mfano mtu akasema, mtu akiacha kusema bismillahi anapochinja maksudi kaacha, basi ni halali kula chakula hicho au ni halali kula mnyama huyo. Sawa eh? Alqaul, kusema ni halali kichinjo ambacho pameachwa kusema bismillahi maksudi. Kiasan, akafanya ijtihadi akasema kiasi, nafanya kiasi kwa upande ala matruki tasmiyati sahwan, kwa mtu akisahau kusema bismillahi madamu ni Muislamu basi kitahalalika kichinjo hicho madamu amesahau, lakini yeye ni Muislamu. Fa innahu mukhalifun liqauli ta'ala wala taakulu mimma lam yudhkar ismu llahi alayhi, kwa sababu ijtihadi hiyo ya kuhalalisha hicho kichinjo kilichoachwa maksudi, Mwenyezi Mungu ameharamisha wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Sarihu alquran imesema msile mnyama ambaye halijatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala juu yake wakati wa kuchinja. Sawa eh? Ndio hiyo mukhalafa li sarihi alkitab. Tumefahamiana eh? Wa min athani, mfano wa pili, alqaulu bitahlili biduni wat'in limukhalafatihi lisunna almashhura, kutoa kauli ukasema bitahlili ni halali mtu kumuoa mke biduni wat'in, hata kama aliolewa baada ya talaka ya tatu na hajaingiliwa na huyo mumewe, limukhalafatihi lisunnati almashhura, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa amekhalif hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa mashuhuri kwenye mambo hayo. Chini kavuta namba moja kufafanua, anasema almutallaqatu thalathan la tahillu limutalliqiha illa idha nakahat zawjan akhar wa dakhala biha, aliyeachwa talaka tatu si halali kwa mumewe huyo tena mpaka olewe na mume mwingine kwa khiari zao, sio kupanga. Sawa eh? Amuoe, aishi naye kindoa, starehe naye. Thumma faraqaha bitalaqin au ghairi, ikisha baada ya hapo ikatokezea kwa khiari zao akamwacha au kwa vinginevyo vote. Thumma nqadat iddatuha, ikisha eda ikamalizika, fatahillu inda dhalika lizawjiha alawwal, hapo itahalalika kwa mumewe wa mwanzo. Bi an yaqida alaiha aqdan jadidan, itajuzu kwake afunge ndoa aqdi mpya. Fa shartu tahlili huwa wat'u zawji thani, sharti ya uhalali sio kuolewa tu, bali kukutana kindoa na huyu mumewe mpya. Tumefahamiana eh? Hii ni sharti ya kuhalalika kwa yule mume wa mwanzo. Ai dukhuluhu biha, amuingilie. Wa hadha ma qadat bihi sunnati almashhura, hii ndiyo fatwa iliyokuja kwenye sunna mashhura. Wa alayhi ijma alfuqaha, na ijma ya wanazuoni wanasema hivyo, illa ma nuqila an Sa'id bin Musayyib min khilafi hadhihi almas'ala, ila kauli ya Sa'id bin Musayyib ambayo inaenda kinyume na masala hiyo. Falqawlu bi anna mujarrad alaqd min az-zawj ath-thani biduni dukhuli yuhilluha lilawwal qawlun ghairu sahih. Kwa hiyo mtu kuja na kauli akasema akiolewa tu tayari ashahalalika, ishamhalalikia ule mume wa mwanzo, kauli si sahihi. Wabitali la yuaddu aljahlu bilhukmi sahihi alladhi dhakarnahu Udhran limukhalifihi. Kwa maana hiyo haihisabiwi ujinga wa hukumu iliyokuwa sahihi ambayo tumeitaja ikawa ni udhuru kwa huyu mtu ambaye ameenda kinyume nayo. Tunapanda juu. Illa anna aljahla yakunu udhran fi mawdhi alijtihadi sahih alladhi la yukhalifu alkitab au sunna almashhura au alijma. Labda iwe ijtihadi hiyo ni ijtihadi iliyokuwa sahihi, haipingani na Quran, haipingani na sunna mashhura, haipingani na ijma. Kama fi afwi ahad waliyai alqatil an alqisas, kama katika msamaha wa mmoja katika mawalii wawili wa aliyeuawa wakasamehe alqisas. Chini amevuta namba 2 ili kuifafanua, anasema idha afa ahadu waliyai almaqtul an alqisas min alqatili thumma iqtassa alwaliyu alakhar min alqatl ala dhannin anna alqisas likulli wahid minhum ala alkamal fala qisas alayhi. Akitokea mmoja kati ya wahusika wawili, mimi na wewe, ndugu yetu au baba yetu ameuawa, sawa eh? Sisi ni mawalii wa yule katil, sawa eh? Tuwe wawili, mfano sisi ni mawalii wa yule katil. Sasa ikitokezea mmoja wetu akasamehe kusamehe kisas kwa yule alqatil, sawa eh? Ilivyo hauawi tena kisheria. Tumefahamiana eh? Sasa ikitokezea thumma iktassa alwaliyu alakhar, wali mmoja katika wale mawili akafanya qisas, sawa eh? Min alqatl ala dhanni anna alqisas likulli wahid minhum ala alkamal, kwa kufikiria kuwa madamu ni kisasi, kwa hiyo mimi ninamiliki chote kikamilifu, kafikiria hivyo yeye, sawa eh? Fala qisas alayhi. Kwa hiyo kama alitokezea bahati mbaya au alimuua kwa maksudi kwa sababu ya kulipiza kisasi, basi sheria haimwandami na yeye kumuua. Mmeifahamu hii masala eh? Liannahu mawdhi'u ijtihadin, kwa sababu hapo ni pahali ambapo pana ijtihadi, ni sehemu ambayo inafaa kufanya ijtihadi, kwa sababu nilikwambieni huko nyuma kuna kaida nasema la ijtihada maa nas, sawa eh? Hakuna kufanya ijtihadi pahali ambapo pana tamko wazi la kisheria, iwe ni aya iwe ni hadithi. Illa anna aljahla yakunu udhran fi mawdi'i alijtihadi sahih alladhi la yukhalifu alkitaba wassunna almashhura. Tumemaliza sehemu hiyo. Wa kannikahi bila shuhudin iktifa bili'lan, au kaozesha pasi na mashahidi, katosheka tu na kutangaza, sawa eh? Akasema ashuhudu shartun li sihhati nikah lilhadith la nikaha illa bishuhud, kushuhudia ni sharti ya kusihi ndoa. Amesema Mtume swalla sallam la nikaha illa la nikaha bila shuhud. Lam ajid bihadha al-lafdh wa inma akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat. Anasema shekhe, hadithi hii mimi sikuikuta kwa matamshi haya, lakini nimekuta kwenye maneno ya Imamu Tabarani hadithi namba 5565 bilafdh la nikaha illa biwaliyin wa shuhudin, nimekuta matamshi yako hivyo. Wa akhrajahu Ibn Hibban wa Daraqutni wal Bayhaqi min hadith Aisha radhiyallahu anha bilafdh la nikaha illa biwaliyin wa shahidi adlin. Hiyo riwaya nyingine. Faman nakaha imra'atan bila shuhudin muktafiyan bi'ilani zawaj lilathar. Sasa mtu ambaye atakayekuwa ameoa na hapakuwepo mashahidi, palikuwepo na walii tu, sawa eh? Akatosheka yeye na kutangaza tu ile ndoa, akitegemea hadithi ya Mtume swalla sallam, a'linu nikaha walau bidufi, tangazeni ndoa hata kama ni kwa dufu, sawa eh? Akatosheka hivyo, akafanya jitihadi upande huo. Au hadithi inayosema alinu nikah fa inna jahlahu yakunu saighan, ujinga wake huo wa kutokujua ile kauli nyingine ya wanazuoni ni saighan, unakubalika kwa sababu amejua hichi. Wa nikahuhu yakunu sahihan, anasema shekhe, ndoa yake hapo itakuwa ni Ni sahihi. Wayulahadh anna al-Imam at-Tusi min fuqaha al-Ja'fariyya, mwanachuoni huyu mwingine katika wanazuoni wa Kijafari, qala la yaftakhiru an-nikah fi sihhati ila shuhudin, yeye akasema ndoa inahitaji walii na hailazimu lazimu kupindukia hivyo, bali hadithi hizi nyingine za upande wa pili za kutangaza zinatosheleza, na hiyo ni madhhabi ya Kishia, inda Shia, sawa eh? Na hayo wameeleza kwa upande wao. Ama madhehebu haya manne ambayo au matano, manne na maibadhi na wengine wao, huku kote lazima wapatikane ni mashahidi kikamilifu. Wayulahadhu huna, na kinachoonekana hapa anna waliya al-amri as-sultatu al-amma, kwamba kiongozi mkuu idha ikhtara ahadu al-ara al-ijtihadiyya wa amara biittibaihi wa a'lana dhalika bihaythu sha'a al-i'lan fa fi hadhihi al-hala yalhaq au yulhaq hadha ar-ra'y al-ijtihadiyya al-mukhtar bil ahkam al-amma ath-thabita. Ikitokezea kiongozi wa nchi, ikiwa kuna masala ambayo ina khilafu baina wanazuoni, kuna kauli nasema hivi na kuna kauli nasema vingine, kuna kauli moja, mbili, tatu, yani kuna kauli zaidi ya moja. Kiongozi mkuu wa nchi akaamua kuchukua kufata ijtihadi mmoja katika hizo tatu au mbili, akaamua kufata kauli moja, wa a'lana dhalika, na akatangaza hayo, bihaithu shaa al-i'lan, ikawa watu wote wanajua. Fa fi hadhihi al-hala, katika hali kama hiyo, yulhaqu hadha ar-ra'yu al-ijtihadi, hii rai ya ijtihadi sasa itaunganishwa, itafungamanishwa na rai hii ndiyo al-mukhtar bil ahkam al-amma, itafungamanishwa na hukumu za jumla jamala thabita zilizokuwa zimethibiti, hasamehewi mtu kwa kujingikiwa. Tumefahamiana eh? Fala yu'dharu ahadun biljahli bihi, hatosamehewa mtu kwa kujingikiwa. Wala yu'taddu bijtihadi almukhalifi lah, na mtu yote akafanya ijtihadi basi ijtihadi yake haitozingatiwa kisheria. Sawa eh? Na kauli hii tuliwahi kuizungumza miaka ya nyuma kwenye mivutano mivutano, hata masala ya mwezi, wakasema akitokezea kiongozi mkuu kwenye nchi akafata rai moja, basi watu wote kwa ajili ya kuunganisha nguvu za Waislamu na kuunganisha kauli yao wote itabidi wafate uongozi, na ijtihadi nyingine almukhalif lahu itakuwa haina itibari yoyote, mazingatio ya kisheria kwenye masala ya ijtihadi. Wakadhalika yu'tabaru aljahlu bilwaqa'i udhran maqbulan, vile vile ikiwa mtu kumetokea tukio hajui kama limetokea ile tukio, hapo kuto kujua, yani wewe kule kujingikiwa na jambo hilo linaweza kuhesabiwa ni udhur. Ah, mimi sijui kama kishaolewa yule mtu, mimi nilikuwa nimeenda kumposa, mimi nadhani bado nini bwana, usame bwana, sawa eh? Au pengine walii katika mawalii, sawa eh? Akapokea posa, kumbe wenziwe tayari washapokea posa. Kwa hiyo hajui lile tukio huku nyuma, hakupewa taarifa, ima alikuwa kasafiri, ima taarifa zile zilienda kimya kimya, hazijatangazwa rasmi, lakini zishapokewa, sawa eh? Kwa hiyo kujingikiwa kama huko atasamehewa na itakuwa makbul. Kama nakaha mraatan jahila annaha muharrama alayhi bisababi radaa. Mfano mwingine, mtu kenda kamuoa mwanamke ambaye ni haramu yeye kumuoa, na sababu ni kuwa kanyonya naye kwa mama mmoja, lakini hajui, maana yake ni ndugu yake huyo, ukhtuhu min arradaa. Tumefahamiana eh? Lakini baada ya muda, miaka miwili mitatu minne mitano, washakaa washazaa, sawa. Akatokezea yule bwana anatembea tembea safari zake, iwe ni hapa, iwe Pemba, iwe Dar es Salaam, iwe popote pale, na mkewe akakutana na yule mama, halafu akawa anamjulisha yule mama mtu, ah, huyu mke wangu, huyu nani huyu? Wewe si fulani we?
Wewe si mtoto wa fulani? Eh, ndio. Basi wewe nimekunyonyesha mie, na huyu nimemnyonyesha, huyu nimemnyonyesha na nimemzaa mwanangu, na wewe nimekunyonyesha. Sasa huyu ndugu yako ilikuwaje akakuoa? Ah. Sawa eh? Kwa hiyo hapa atasameheka. Au kama shariba asira alinabi jahilan takhammurahu, au mfano mtu kaeka asir, juice ya inab ya zabibu kama alivyokuwa akiweka zamani, lakini siku mwenyewe kenda kuinywa anajua kuwa ni juice tu, bado haijabadilika kugeuka kuwa ni ulevi. Akainywa, baada ya kuinywa kaona mbona iko hivi. Sasa kule kunywa kwake atasamehewa, hatuambiwa akafanya kitendo cha haramu, kwa sababu hajui, kwa kutokana kuwa lile jambo halikuwa la kawaida, imeiva mapema kuliko vile kawaida. Fa innal jarima tantafi, kosa kama hilo linaondoka, fil halataini, wala iqaba ala alfa'il, wala hatapata dhambi kwa yule ambaye ametenda. Kwa hiyo huyo mwanamke na huyo mwanamume walioana itavunjika ile ndoa automatically, sawa eh? Inavunjika moja kwa moja, na atakuwa ni ndugu yake na watatenganishwa, lakini nasaba zitathibiti kama zilivyo. Tumefahamiana? Wa min dhalika aidan jahlu shafi'i bilbai'i au bai'i jarihi darahu au sharikahu. Na miongoni mwa hayo yaliyotajwa hapa, jahlu shafi'i bilbai'i, jahlu ash-shafi'i bilbai'i ay bai'i jarihi darahu au sharikahu hissata. Mtu ana jirani yake hajui kama jirani yake kishaiuza ile nyumba, au mtu kashirikiana na mwenziwe lakini hajui kama mwenziwe ile sehemu yake ya kile alichoshirikiana nacho kishafanya nini, kishakiuza, hissatahu, lile fungu lake. Fa inna udhrun lishafi'i, sawa eh? Huo ni udhuru. Kwa hiyo mfano yeye waliambizana kwa bwana, tufanye maarifa, tutafute mtu tumuuzie, sawa eh? Yule bwana kumbe kishapata mtu kishamuuzia sehemu yake, hakuwahi kumwambia huyu na huyu, kishapata mtu kishamuuzia yote. Kwa hiyo imekuwa sehemu moja imeuzwa mara mbili, sawa? Hautohesabiwa kisheria kuwa ni utapeli na wizi. Tumefahamiana? Kwa sababu hapo amejingikiwa na tukio. Kwa hiyo aljahlu bilwaqi', umejingikiwa na tukio. Walihadha yathbut lahu haqu shufa idha alima bilbay. Kwa hiyo baada ya kujua ana bado ile haki ya shufa itakuwa inathibiti kwake. Wa minhu aidan, vile vile jahlu alwakili bilazli min al
Shufa sijafahamu hapa kwenye shufa bado sijafahamu kusema ni dhalika
naam, yani ikiwa mimi na wewe tunafanya biashara, tunamiliki pengine shamba hili, sawa eh? Sehemu yangu mimi ni ekari moja na wewe sehemu yako ni ekari moja, lakini tumenunua pamoja, sawa eh? Na tunalima pamoja. Tumefahamiana eh? Mimi na wewe kila mmoja anastahiki kuitwa ni shafii, sawa eh? Na inamstahikia haku shufaa. Maana yake wewe utakapouza sehemu yako, na si lazima kuwa tuwe washirika, hata kama tutakuwa jirani tu, wewe ili shamba lako, ili mimi shamba langu, wewe hii nyumba yako, mie hii nyumba yangu. Unapouza ile nyumba yako inatakiwa mie nijue, ili mimi ikiwa nina uwezo wa kununua nifanye nini? Ninunue. Ikiwa mimi sikujua wewe umeuza, mimi ninayo haki ya shufaa, sawa eh? Haki ya kisheria inaitwa shufaa. Kwa hiyo mimi ninayo haki ya kudai kwa bwana, hata wewe bwana umeuza kiasi gani? Nimeuza kiasi fulani, mkataba uko wapi? Mkataba huu hapa, pesa hizi hapa, rejesha pesa za watu, mrejeshee huyo pesa, chukua hizi hapa.
Mimi nina kitu kinachoitwa haqu shufa kwenye sheria. Huu ni mlango maalum kwenye mambo milango ya bai'a ya kibiashara. Sawa eh? Iwe tumeshirikiana kwa pamoja, iwe sisi ni majirani. Ndio huu mfano aliosema bai'u jarihi darahu, wewe jirani yangu umeuza nyumba yako, au shariki, au wewe ni mshirika wangu umeuza hissatahu, yani bi'ta hissataka, wewe umeuza hisa yako, fungu lako. Sawa eh? Sasa mimi ninapokuja nikasema hata mimi nina haki ya shufa kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Sawa. Lakini kama mfano wewe ulitangaza na ukabandika karatasi kwenye nyumba yako nauza, inabidi mimi nafanya nini? Najua. Sawa eh? Bwana, nilibandika hapa na nilitangaza na hakuna mtu yote aliyojitokeza hapa, majirani zangu wote wanajua. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo ni ukishakuuza wewe kwa kumuuzia yote, hata kama ulimuuzia bei ya chini, basi wewe utakuwa huna udhuru, yani wewe huna dhambi yote kisheria. Na sisi tuliokuwa tunayo taarifa hatuna udhuru sasa wa kupata haki shufa. Tumefahamiana? Haya. Wa minhu aidan jalu alwakili bilazl min almuwakkil, na wakili aliyewekwa. Mimi nina kesi yangu mahakamani, nikamweka wakili ansimamie jambo langu, au nina biashara yangu, nyumba yangu, nikamweka mtu kama ni wakili wangu aniuzie ile biashara. Sawa eh? Sasa mimi nikamwezulu yule alwakili. Sawa eh? Jahlu alwakili bilazl min almuwakkil, walihadha yanfudhu tasarrufi haqqi almuwakkal. Naam, walihadha yanfudhu tasarrufuhu fi haqqi almuwakkili qabla ilmihi bilazl, kwa maana ya kuwa yeye madamu alipewa jukumu la kufanya na alipewa taukili rasmi ya kufanya kazi ile, kwa hiyo anayo haki ya kuendelea nalo. Ikiwa aliyezuliwa pasi na yeye mwenyewe kupewa taarifa, alichokifanya kisheria kinakuwa ni sahihi, kinapita. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikiwa mtu amekuwakilisha wewe kwa niaba yako akuozeshee mwanao, bana, mimi natarajia kusafiri bwana, kwa hiyo inshallah mwanangu huyo hapa na hawa mashahidi bwana, utaniozeshea mwanangu. Sijui tumefahamiana eh? Baadaye pakatokezea mzozo huko nyumbani, sawa, katokezea mzozo kwa bwana, ilikuwaje ukampa yeye na hivi na nini, sisi maami zake tupo, umetudharau, na aliyefanya hivyo pengine ni baba mtu, sawa eh? Umetudharau, basi bwana nishamwezulu, sawa. Lakini wakati anasema hivyo nishamwezulu, huyu huku anaozesha, hana taarifa hiyo, ndoa imepita. Tumefahamiana, ndoa iko sahihi. Alqaida fi alqawanin alwad'iyya anasema ili tulilozungumza hapa, hebu twende tulitizame katika kanuni hizi za mweko. Alqaida fi alqawanin alwad'iyya, katika hizi kanuni ambazo wameweka watu, annaha mata ma nushirat bituruq almuqarrara laha ka an tunshar biljaridati rasmiya, wakati wowote ikitangazwa kwenye gazeti rasmi, sawa eh? Fa inna alilma biha yusbihu mafrudan binisbati liljamii. Wewe kutokujua hapo hakusaidii chochote, sawa eh? Na ndio maana mara nyingi watu wanapopitisha sheria zao ili wazihakikishe kuwa zile sheria zishakuwa hamna mtu mwenye kuweza kujenga hoja, mbio mbio wanakimbilia kufanya nini? Kwenda kuzitangaza katika gazeti rasmi, linachapishwa kwenye gazeti rasmi, kwa sababu sheria, kanuni zinasema hivyo kuwa ikishakuchapishwa katika gazeti rasmi inakuwa sasa ni kanuni. Kwa hiyo kuto kujua wewe kama lile ni kosa haikusaidii wewe, watakutwanga kirungu tu. Kwa hiyo kama mfano wamepitisha kipindi kile cha nyuma sheria za helmet mfano, sawa eh?
Na washaitangaza, kwa maana ya kuwa ishatangazwa kwa gazeti rasmi, lakini we hujui, hiyo haikusaidii. Ami nilikuwa sijui, ndio ulikuwa hujui, lakini ni sheria na imetangazwa gazeti rasmi. Kwa hiyo bwana, wewe ni mkosa tu. Tumefahamiana eh? Naam.
Bahati mbaya na bahati mbaya gazeti rasmi hawasomi watu wengi.
Naam. Ndio kuto kusoma huko hakusaidii. Wa min thamma, naam, fala yu'dharu ahadun bijahliha, hasamehewi mtu kwa sababu ya ujinga wake. Wa min thamma fa inna alqaida almuqarrara hiya, na ndio maana kaida msingi mkuu unasema hivi, inna dafa biljahli, kujitetea kwa kusema we hujui, bilqanuni ghairu maqbul, kuwa we hujui kanuni fulani, hiyo haikubaliwi. Kuto kujua si hoja wala si sababu ya msingi. Wa hadhihi alqaida thabita fi alqanun alwad'iyya madaniyan kanat au juz'iyya au jazaiyya, pengine ilikuwa hivyo. Iwe ni kanuni madani, kanuni ya jumla jamala, au hapa, hata kama itakuwa ni kanuni maalum ya kitu fulani, ikiwa inasomeka juz'iyya kama ilivyo. Wala yaridu ala hadhihi alqaida illa istithnaat qalila jiddan, wala hapaletwi tena hapa istithnaat, yani uvuaji wa hukumu, illa chache mno. Min dhalika ma nassa alayhi qanun uqubat al-Misri, mfano wa hiyo ni kanuni ya adhabu. Kanuni za adhabu za Misri zinasema hivi: biadami muaqabati almuwazzaf alumumi idha irtakaba fi'lan mukhalifan lilqanun idha kana alfi'lu dakhilan fi nitaqi wadhifatihi wa kana almuwazzaf ya'taqidu mashru'iyatahu. Sawa? Hatoadhibiwa mfanyakazi wa serikali idha irtakaba fi'lan mukhalifan lilqanuni, akitenda kosa kinyume na kanuni, idha kana alfi'lu dakhilan fi nitaqi wadhifatihi, madamu hicho kitendo alichokifanya kiko katika jumla ya kazi zake. Wa kana almuwaddaf, na huyo muwaddaf alikuwa amejingikiwa, yataqidu mashru'iyatahu, yeye anaona ni sahihi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hapa kule kujingikiwa, ile itikadi yake ndio kuona hichi ni sahihi, imemsaidia hata kama amejingikiwa kuwa hicho hakifai kwenye kanuni zao. Naam. Naam. Tukisome tena. Yani huyu ni mfanyakazi wa serikali, kafanya kosa ndani ya sehemu ya ofisi yake, ya mambo yake ya utendaji wa kazi zake, iwe anafanya kazi wizara ya fedha au wizara yoyote ile huko Misri, sawa eh? Ikawa hilo jambo alilolifanya ni kosa kiujumla, lakini yeye aliona kwa mujibu wa sheria za kazi hapa mimi naona hili ni sahihi, kwa maana ya kuwa yeye kajingikiwa kuwa lile jambo ni kosa kwa kuwa imo katika utendaji wake, basi atasamehewa, hatoadhibiwa. Kwa hiyo ule ujinga hapo umemsaidia pia, umekuwa ni udhuru. Na kikawaida ujinga hauwi udhuru wa kutokujua sheria. Kilichomsaidia hapo kuwa hilo jambo alilolifanya limo katika jumla ya utendaji wake wa kikazi. Alikosea katika utendaji wake wa kikazi, alidhania hii inafaa. Si umefahamu eh?
Mfano.
Iwe mfano kuidhinisha pesa, kuidhinisha mshahara, iwe jambo lolote ambayo katika utendaji wake. Kwa mfano, haruhusiwi mfanyakazi kuidhinisha pesa ila baada ya kupatikana saini tatu mfano. Sawa eh? Ipatikane saini ya fulani na fulani na fulani. Yeye aliona kuwa zikipatikana saini mbili zinakuwa zimetosha. Kumbe alikosea kufanya hivyo, hakujua kama kuna sheria inasema hivyo, saini tatu mfano kama hivyo.
Kwa hiyo yeye aliidhinisha pesa na zikafanya nini? Zikatolewa. Kwa hiyo hatoadhibiwa akaambiwa katapeli au kaiba. Sio, umenifahamu eh? Kwenye kanuni zao. Wakadhalika yakadu yanaqidu ijma ulama alqanun aljinai, inakaribia kuwa ni ijmaa hasa kufungika ile ijmaa ya wanazuoni hao hao wa mambo ya kanuni za makosa ya jinai, ala anna aljahla bilqanun yakunu udhran idha istahala madiyan alilm bilqanun, kuwa aljahl bilqanun unahesabika ni udhur ikishindikana kifedha na elimu kujua. Kama lau sadara qanun fi athna hisar harbi ala madina min mudni dawla, kama mfano ile kanuni ilitoka katika zama ambazo kulikuwa kuna kizuizi cha kivita, kuna karantini, sawa eh? Na mitandao labda imefungwa na hichi labda kimefungwa. Ilikuwa ni kipindi cha karantini ambacho ilikuwa watu kuweza kujua si jambo jepesi. Sijui tuifahamiane eh? Katika mmoja imepigwa karantini katika moja ya miji ya nchi. Ama aljahl bilwaqai fayasihu ad-daf'u bihi, ama lile lile kwa upande wa kanuni ya wad'i ambayo imetajwa kwenye kanuni ya shar'i ya kisheria kuwa kujingikiwa matukio aljahlu bilwaqaya fayasihu ad-daf'u bihi, ni sahihi kujitetea kwa hilo. Ad-daf'i ni kujitetea, ndio ile defense. Na sijui neno hili defense kama katika kwenye kizungu kama hajaliba kwenye Kiarabu, sawa eh? Na inawezekana katika neno liloibiwa kwenye Kiarabu wazungu walioiba moja hili, kwa sababu kanuni na sheria nyingi sana za kuthibitisha makosa wazungu waliziiba kutoka kwenye serikali ya Uislamu katika zama hizo, sawa eh? Na kujitetea kunaitwa ad-difaa, yudafi an kadha, maanake anajitetea. Na katika kizungu huko huko mahakamani inaitwa defense, si ndio shekhe? Sasa kilichozidi hapo ni hii ya mwisho sawa. Fayasihu dafu bihi ay dafu almasuliya aljinaiya an alfa'il. Kwa hiyo inasihi kujitetea kuwa wewe huhusiki na kosa la jinai, kakaida amma kama ni yastamilu awraqan muzayyafa ma itiqadi bi anna qanuniya, kama mfano mtu anaitumia karatasi ambazo ni za uongo feki, huku akiitakidi kuwa hizo ni za kanuni sahihi. Na huu unafaa kuwa ni mfano wa yale tuliyosema kule nyuma, sawa eh? Ni kuwa mfanyakazi katika jumla ya vitabu alivyoletewa, pengine vya maombi, pengine vya aina yote vile, sawa eh? Kimoja katika hivyo kilikuwa kitabu ni feki, sawa eh? Hakikuwemo. Sasa yeye alikuwa anatumia kama ni kitabu sahihi kabisa na aliyepewa kapewa pale na kapewa namba na kila kitu, yeye anatumia kama ni waraka uliokuwa sahihi. Kutumia nyaraka zilizokuwa si sahihi ni batili, ni kosa la kisheria, sawa eh? Ni kosa kubwa la kisheria. Aljahlu fi dari alharb. Sasa hii upande wa aljahlu fi dari alislam, katika dari alharb ikoje? Anna alilma fiha la yuftarad, kujua jambo katika mazingira maeneo kama hayo si lazima. Idh hiya laysa daru ilmin bil ahkam shar'iyya, kikawaida maeneo hayo si maeneo ya kujua wewe ahkam za kisheria, bal daru jahlin biha, hapo kikawaida kiasili ni pale ambapo watu wote wanakuwa wanajingikiwa ila wachache mno.
Wa ala hadha idha aslama shakhsun hunaka wa lam ya'lam haqiqata wujubi al-ibadati alayhi, mfano mtu alikuwa anaishi maeneo ya watu si Waislamu, sawa eh? Hapana Waislamu maeneo hayo, akatokezea mtu akamwelimisha akajua Uislamu kitu kidogo, lakini mambo mengi akawa hajui, kama haya ni wajibu kasalati na mfano wake. Falam yuaddiha, yeye aliona labda afanye tu mara mbili tatu basi, hakuendelea nayo, kwa hiyo hatuadhibiwa. Fa innaha la talzamuhu qada idha alimaha, atakapokuja kujua hatuambiwa alipe. Wakadhalika idha shariba alkhamra jahlan minhu bihurmatiha, au akinywa ulevi na kwa kunyingikiwa uharamu wake, fala ithma alayhi wala iqab. Wako watu wanaishi huko hata hapo Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam haiwezi kuhesabiwa kiasi hicho, lakini kuna maeneo ya mikoani kuna maeneo hakuna hata misikiti, hakuna hata Waislamu wanahesabiwa, sawa eh? Na ukimkuta Muislamu jina, watu wote kijiji kizima walevi watupu, wanaona ulevi ni kinywaji tu, moja katika starehe, wanakunywa tu, ni kinywaji. Kiwa wanakunywa ulevi katika vidumu, mrija, mtu ukitiwa mrija kule wanavuta, anampa mwenziwe mrija, unazunguka huo, ndio starehe zao, vinywaji vyao. Sasa kwenye mazingira kama hayo, kampata mtu kamwelimisha, akajua Uislamu, akaslimu, sawa eh? Lakini hukukaa naye muda, alafu wewe ukaondoka, yeye hajui habari ya ulevi kuwa ni haramu au ni halali, akaendelea kupiga ule ulevi. Kisheria hapati dhambi kwa sababu hajui, si maeneo ya yeye kujua. Sio tufahamiana eh? Wakadhalika idha shariba alkhamr, naam, tumemaliza. Fala ithma alayhi wala iqab, lianna almuakhadha, huku kuadhibiwa mtu waluzumi taklif, na kulazimishwa kukalifishwa jambo, yathbutani bibulughi alkhitabi ilayhi haqiqatan, vinathibiti pale ambapo maelekezo ya sheria yatamfika. Kwa hiyo kama wewe ulimwambia bwana, huu hichi kinywaji huu ni ulevi, kisheria ya Kiislamu, madamu wewe ushaslimu usinywe huu. Sasa hapo khitabu ya Mwenyezi Mungu ishamfika. Kuna aya kwenye Qur'ani bwana, msahafu unaotumia sisi inaharamisha, hii ni haramu. Sijui umefahamu eh? Lakini kama hukubahatika kumwambia, wewe umemsilimisha tu furaha zenu, ukamsilimisha, ukamchukua, ukampeleka msikitini, mkasali, ukamfahamisha uzuri, alafu akamwambia bwana, wewe fanya hivi vitu, alafu mimi nilikuwa nina haraka nakimbilia Dar es Salaam, inshallah nitakapokuja nitakufahamisha uzuri. Kwa hiyo hukuwahi kumwambia mambo mengi na kumfunza uzuri. Kwa hiyo alikuwa hukubahatika kumweleza na kumwelewesha, basi itakuwa amesameheka kisheria. Kwa hiyo ingelithibiti kuadhibiwa kwa kuwa baligh na khitabu ya Mwenyezi Mungu, maelekezo kumfika kiukweli hasa, au takdiran bishuhratihi mahali, au kweli eneo ambalo halina Waislamu, lakini jambo hili linajulikana hata sio kwa Waislamu wote wanajua. Sawa, Waislamu bwana hawali nguruwe, ni haramu kwao Waislamu hivyo wanajua. Basi sasa jambo lilokuwa ni mashuhuri hilo, atakuwa sasa sheria inamwandama. Walaysa darul harbi dari allati tashi'u fiha alahkam wa tashtahir, eneo ambalo kama hilo darul harb, yani maeneo ambayo si ya Waislamu, ni maeneo ambayo si rahisi kuenea hukumu za Kiislamu na zikajulikana. Tumefahamiana eh? Al-khata, tunaenda sehemu nyingine nayo kufanya jambo kwa makosa. Twende haya. Al-khata yutlaq wa yuradu bihi ma qabala as-sawab. Neno khata, kosa, huwa linatamkwa na inakusudiwa Kinyume ya jambo ambalo ili sahihi. Wa yutlaq wa yuradu bihi ma qabala al-amd, na huwa linatamkwa wakati mwingine na linakusudiwa kile kitu ambacho qabala al-amd, ni kinyume na maksudi. Ili amefanya maksudi, ili amefanya kimakosa. Kwa hiyo kuna maana makosa, hii kafanya kwa makosa, kwa kukosea, kakosea, hapa kafanya maksudi, hapa hili ni kosa na hili ni sahihi. Kwa hiyo maana hizi mbili ndio zinatumika. Wa minhu qawlu alayhi salatu wassalam, inna Allah wada an ummati. Miongoni mwa ushahidi wa hayo tunayosema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah jalla jalalu ameangusha kwa umma wake alkhata wan nisyan, ameangusha kosa, kwa maana ya kuwa halihesabiwi ni kosa, jambo ambalo umma wake wamefanya kwa kukosea au kusahau, wa mastukri wa alai, au kutezwa nguvu. Wa hadha almaana huwa almuradu fi buhuth awarid alahliya, na hii maana ndiyo iliyokusudiwa katika sehemu hii tunaozungumzia hizo awaridh, vitu vinavyokinzana na ustahiki, kwa maana ya kuwa yumkin taarifu, tunaweza tukatoa taarifu hii kuwa nini khata, wuquu alqawl au alfi'l min alinsan ala khilaf ma yuriduhu, ni kufanya kitendo au maneno kutokea kwa mtu kinyume na vile alivyokusudia, yani hakufanya makusudi. Kwa hiyo inakusudiwa hapa sio kusema hii sala sahihi, hii sala imekosewa. Ilichokusudiwa hapa, hii kakosea alivyofanya, hii kafanya makusudi, sawa eh? Kwa hiyo unachokifanya kwa kukosea kile umesamewa. Kwa hiyo umesali umesahau, sawa eh? Ukasali sasa rakaa ya tano, wewe ukuisali kwa maksudi, umesahau, umesali kwa kukosea, kwa kuitakidi kuwa unachokifanya ni sahihi, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa unasali sala ya Isha ukafika raka ya tatu maksudi mazima, ukakaa tahiyatu kwa maksudi, alafu ukasoma tahiyatu ukatoa salamu, sala inakuwa ni batil. Si tumefahamiana eh? Lakini aliyekaa atahiyatu kwa kukosea, sio maksudi, akatoa salamu, sala haiwi batil. Kama wameshindwa kumwambia katula, kaulizana, bana mahali naona kama tumeswali tatu tatu, unahisi vipi? Tatu. Basi anaelekea mbele, Allahu akbar, anamaliza moja, sala inakuwa haijabatilika. Sawa eh? Wa huwa la yunafi al-ahliya binawaiha, huku kukosea hakuondoshi al-ahliya, ahliyatul wujub na ahliyatu al-ada, binawaiha, aina zake zote mbili. Lianna al-aql qaimun ma'a al-khata, kwa sababu huyo akili anayo. Kule kuwa yeye amefanya jambo kwa kukosea sio maana yake hana akili. Akili anayo. Walakinahu yaslu an yakuna udhran fi suquti huquqi llahi ta'ala, inahesabiwa ni udhur katika kuondosha haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka khata al-mufti au khata alladhi jahila al-qibla an ijtihad. Mufti katoa masala fatwa, sawa eh? Kafanya ijtihad na kakosea, sawa eh? Anasameheka kisheria. Sasa ikiwa pana haki za watu, itabidi wakae kitako watizame katika taratibu za kisheria zitarejeshwa vipi. Lakini kwa kuwa hakufanya kwa maksudi, ni kwa kukosea, atasameheka kosa lake. Lakini ikiwa zimepita vitu vingine, itakuwa atasameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anaweza akatoa fatwa ya mtu kukatwa mkono. Wakadhalika yasluh shubhat, na inafaa vile vile iwe ni shubhat, Tudra aluqubat almuqarrara haqqan lillahi ta'ala. Naam,
Jahal alqibla an ijtihad.
au khata alladhi jahila alqiblata an ijtihadin, au mtu alikosea katika ijtihadi yake ya kukisia kibla ni huku, sawa eh? Kumbe kule alikoelekea sio kibla, lakini ndio ijtihadi yake, ndio mahangaiko yake, aliona kule ndio sahihi, atasamehewa kisheria, sawa eh? Kwa sababu hakufanya kwa makusudi, kafanya kwa kukosea. Na vile vile inafaa kuwa ni shubha, inafaa kuwa ni shubha, ni moja katika dalili ambazo zinasaidia kuzuia adhabu isipite. Kuna hadithi ya Mtume SAW sallam inayosema idra'ul hududa bishubuhati, sawa eh? Zuieni adhabu ikiwa pana shubha. Mfahamiana? Ndio maana inasemekana katika zama za Umar bin Khattab kuna wakati ilikuwa njaa kubwa sana, njaa kwa maana ya njaa, shida kubwa sana. Kipindi kile alizuia watu wasiadhibiwe kufanya nini? Kukatwa mikono. Hukumu ya wizi alizuia, sawa eh? Sababu akasema hapa na shubha inawezekana huyo ambaye anaonekana kuwa amechukua, yeye ni mutar, alikuwa anakufa njaa na wanawe, hana jinsi, hakutaka. Tumefahamiana? Kwa hiyo ikiwa pana shubha, pana wasiwasi wa kuwa isijekuwa huyo hajafanya hichi kitu, hebu zuieni hii adhabu kwanza. Yaani pakitokea shubha, wasiwasi wa aina yote ya kuonesha pale pana namna inawezekana huyu si mhalifu, basi adhabu inataka ifanye nini? Izuiwe, kwa sababu kukosea kwa kumsamehe mtu ni bora kuliko kukosea kwa kufanya nini? Kwa kupoteza haki ya mtu na kumwadhibu. Kalhudud mithlu haddi zina, kama mfano adhabu ya uzinifu, sawa eh? Wa fi huquqi alibad, na katika haki za waja, in kana alhaqu uqubatan, ikiwa haki hiyo ni adhabu, kalqisas lam yajib bilkhata, haitowajibika kwa kufanya mtu makosa. Lianna alqisas uquba kamila fala yajibu ala almukhti liannahu ma'dhur, kwa sababu qisas ni adhabu iliyokamilika, haiwajibiki kwa mtu ambaye amefanya kwa kukosea. Wa innama tajibu bilqatli alkhata, inawajibika anapoua kwa makosa, inawajibika dia, sio kuuawa. Tayari pashaingia shubha hapo. Lianna badal almahal almutlaf, hiyo dia ni mbadala wa mali ya ile nafsi ya yule ambaye ametilifiwa. Watakunu ala alaqila fi 3 sinin, na itawajibika kwa alaqila, kwa ile familia ambayo nzima ya ule muhusika aliyefanya kosa, kwa muda wa miaka 3 watapewa muda wa kutosha. Lianna alkhata yujibu takhfif fima huwa sila, kwa sababu kukosea kama huko kunawajibisha apewe wepesi katika kulipa. Na wameambiwa washirikiane familia nzima kumsaidia. Wadia ala alaqila min babi silati, katika kuunganisha hizo koo. Lianna lam tajib muqabil mal, si kuwa huyu mtu kapoteza mali, sawa, bali ni bahati mbaya ya kumuua mtu. Amma fi huquqi alibadi almaliya, ama akifanya kosa la mali, pesa, kaitlaf mali alghairi khata, kama mfano aliharibu mali ya mtu kwa makosa, fa inna dhamana yajibu wala yanhadhi alkhata udhran lidaf'i dhaman, hapo dhamana itawajibika, atabeba dhamana, sikaharibu.
Kule kuwa yeye amekosea haihesabiwi kuwa ni udhur, kwa maana ya kuwa mtu akikugongea baskeli yako au pikipiki yako akakuharibia, ah, bwana nimekosea pale, ilikuwa nikamate breki lakini ndo nimekosea, nimekamata mafuta, ah, bwana nimekosea. Kukosea hakukusaidii wewe kuwa usimlipe mtu haki ya mtu, ndio ushakosea, twende kwa fundi ukatengeneze, ulipe gharama. Sisi tumefahamiana? Liannahu badalu malin la jazain, ni mbadala wa mali, sio malipo. Fi'lin ya kitendo. Fayu'tamadu ismatul mahal, itategemewa hapo hishma ya sehemu husika iliyodhurika. Kuwa uliharibu pikipiki ya watu bwana, kwa hiyo tengeneze. Wa kaunu lmutlif khati'an ma'dhuran, kule kuwa wewe umefanya kibahati mbaya, basi utasameheka mbele ya Mwenyezi Mungu tu. La yunafi ismatul mahal, lakini hishma ya kile kitu cha mtu chokiharibu bado hifadhi ya kisheria iko pale pale, utalipa tu. Sawa eh? Wa fil muamalat la yu'tabar al-khata udhran liman inqad at-tasarruf, na katika maamiliano haizingatiwi kukosea ni udhur, eti izuie isifungike kile kitendo at-tasarruf kilichotendeka. Wa adamu tartib atharihi, na kuwa athari zake zisifuate, la yu'tabar, haizingatiwi. Wa hadha inda albadhi alhanafia, hiyo zaidi kwa baadhi ya madhhab kama Hanafi. Hata lau talaqa khata waqa'a at-talaq, kwa maana ya kuwa mfano wewe umetenda kitendo umeacha kwa kukosea, kukosea kwako hakusaidii, talaka imetuka. Wakadha yanaqidu bai'u al-mukhti liwujudi asli al-ikhtiyar, na biashara itasibu hata kama aliyeuza alikosea, kwa sababu kuna chaguo la asili, yani wewe uliuza kwa kutaka mwenyewe. Wayakunu fasidan lifawati ridha, itakuwa limeharibika ikiwa hapana maridhiano, lakini kama maridhiano yapo limepita. Wa inda aljamhur, jamhur wengine wasiokuwa alhanafia kama mfano Shafiia, Jaafaria na wengineo, wa ghairuhum la yaqa talaq almukhti, aliyekosea katika kuacha basi talaka haisibu. Wala yu'taddu bisair tasarrufati alqawliya, na kauli zozote za mdomo hazihesabiki kisheria. Sawa eh? Yaani mfano mtu ikiwa ana wake watatu, sawa eh? Sasa akawa anagombana na mkewe, yuko mbele yake, kutaja jina la yule mke anayegombana naye na ndio anamwacha, akataja jina jengine kwa bahati mbaya, si kwa kukusudia. Kwa hiyo kitakachozingatiwa hapo ni ile kasdi yake na sio matamshi yake. Sawa eh? Walhujja liljamhur, kataja vitabu tofauti vinavyohusu mambo hayo. Minhaju Salihin, kataja kitabu Al-Khilaf cha Imam Tusi, kataja Subul Salam, kataja Tuhfatul Muhtaji chini Qawaid al-Ahkam li Al-Izz bin Ibn Abd Salam. Sawa eh? Na shekhe hapa anafanya tarjih, anasema wal hujja liljamhur, anasema bwana, hii khilafu iliyoko hapa hoja kubwa iko kwa jamhuri ya wanazuoni, anna itibara al-kalam inma huwa bil qasdi sahih, Wala qasda lilmukhti fima yaqulu fala yu'tabar. Kinachozingatiwa hapo katika maneno, kasdi ya mtu, kakusudia nini kwa kusema lile neno, sawa eh? Wala qasda lilmukhti, na aliyekosea haambiwi kuwa anakusudio, fima yaqulu, kwa kile alichokisema, fala yu'tabar. Walihadha tuhdaru, na ndiyo maana zinaangushwa kisheria aqwalu naimi walmughma alayhi liadami alqasd, maneno ya aliyelala na aliyezimia, liadami alqasd, yakimtoka maneno wakati huo uko usingizini, ukasema bwana mimi nishakuacha wewe hapo mke wangu fulani, lakini uko usingizini kweli, sio ya kujiekti, sawa eh? Huyu hahesabii kwa akamwacha mkewe. Hapa hajamtaja mlevi. Taban, katika upande wa mlevi, ikiwa unaulizia hukumu yake, ulevi, kuna ulevi wa aina mbili au mlevi wako aina mbili. Mlevi ambaye anadiriki akili yake kila anachokifanya na anakumbuka, na kuna mlevi ambaye hajui anachokifanya. Na hizi wamekhtalifiana pia wanazuoni, lakini inaonekana kwa kauli yenye nguvu, ikiwa mlevi hajui anachokifanya, hayupo hasa kabisa, tofauti na yule ambaye aliyepiga, kwa sababu kuna watu wengine hupiga hasa maksudi. Leo nataka nikamtie adabu mtu fulani au nikamtukane, ngoja sasa nimtilie vitu, nimpandishie vitu kwanza kidogo. Kwa hiyo anampandishia mtu vitu kwenye kichwa kwanza, kwa sababu anaona akimwendea hivi atakuwa anamuonea haya. Kwa sababu bwana yule bwana, ngoja nikampigie bia moja unusu hivi kidogo, alafu atanijua mimi nani. Kwa hiyo akifika pale anajua kila anachokisema na anakumbuka yote anayosema. Sijui umenifahamu? Lakini huyu chochote anachokifanya kimepita, chochote na chochote na athari zake zote zitakuja, sawa eh? Lakini ikiwa amelewa, hajui kinachoendelea, hajui anayemuona, hajui anayesalimiana naye, hajui chochote, hakumbuki chochote, sawa eh? Akili yenyewe imeshatoka. Kwa hiyo hapo zinaondoka hukumu za kisheria akishakuwa yeye hana akili. Fakadha almukhti yuwaddihu anna al-lafdha innama i'tubira lidalalati ala qasdi almutakallim, kitu kinachotuwekea wazi ni kuwa tamko linazingatiwa kisheria na kujulisha ile maana yake, ala qasdi almutakallim, kwa mujibu wa lengo la nani? La mzungumzaji, wa iradatihi limaanahu, na kile alichokusudia katika maana yake, wa mujibihi, na mapelekeo yake. Fa idha intafa hadha alqasd, kwa hiyo ikiwa makusudio hayapo, sara alkalamu laghwan la athara lahu, itakuwa hayo maneno ni nini? Ni upuuzi tu, hayana athar. Wa yuayidu dhalika alhadithi sharif, inatilia mkazo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufia an ummati alkhata wan nisyan wama stukrihu alayhi. Huyu kafanya kwa kosa, inabidi hajakusudia. Huyu kafanya kwa kusahau, inabidi hajakusudia. Sawa eh? Kwa kimakosa, bahati mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali akatoa salamu baada ya raka mbili, sawa eh? Au kwa kusahau kuwa bado kuna raka mbili nyingine zimesalia, sawa eh? Au amefanya kosa mtu kwa kutenzwa nguvu, inamaanisha vile anavyofanya hana lengo lile. Si kuna watu unakuta mtu analazimishwa, Kwa bwana wewe mwache huyu mwanamke, sio sisi tushakwambia wewe salama yako wewe huyu mwanamke mwache. Na yeye mkewe anamtaka, lakini anafanyiwa ya kufanyiwa, akaona da bwana sasa nimwache. Ah, wewe sema tu kwa shamwacha. Haya, shamwacha. Sasa kama kasema kwa mdomo lakini hana malengo, kasdi yake bado ni mkewe. Kaona sasa hapa nitauawa, nitakatwa mkono, nitakatwa hichi, nitafisi. Yani ile ikraha ina daraja zake kisheria vile vile, sawa eh? Sio mke mmoja una wake watatu, yule mmoja akamwambia mwache huyo mkeo. Ah, mimi kanilazimisha mke wangu lazima nimwache, kwa hiyo mie mukrah. Sasa hiyo si ikrah, sawa eh? Istukrihu ina daraja zake. Huyu anayekuteza nguvu ni nani? Na anakutishia nini? Viko vitu anaweza kukutishia mtu. Mwanamke litakuwa ni jambazi, linamiliki silaha. Kaona mwanamke kachomoa silaha na akapiga moja pembeni, pem! Ukaona imefumua kama pana guduria au pana jambo lolote, ukaona sasa hapa, sasa naona hapa mchezo huu ni James Bond. Ukaona sasa hii sio mchezo, ukaona hii hatari bwana. Niandike vipi? Sema tunachotaka, mimi nitaandika, andika. Sawa eh? Hiyo naweza kusema ikrah, kwa sababu ikrah kisheria ni ima ya watazitaja pengine huko mbele tutakuja, sawa eh? Kuwa ima atapoteza kiungo katika mwili wako, sawa eh? Au atapoteza manufaa ya kiungo, au atapoteza nafsi, sawa eh? Na wakati mwingine inawezekana ukaona sasa hapa mwanamke kishapata wazimu, sasa atajidhuru yeye, mfano. Sisi tumefahamiana eh? Vitu kama hivi labda ifikie stage kama hiyo, Allah tuhifadhi. Almuhimu hapa anachozungumza wanazuoni ni kuwa qasd ndio inaotizamwa. Fa idha intafa hadha alqasd, kwa hiyo sara alkalamu laghwan la athar lahu. Wa yaruddu alhanafiyya ala qawli aljamhur. Adhini bora, adhini, alafu inshallah tamalizi. Madhhabi ya Hanafi, wa yaruddu alhanafiyya ala qawli aljamhur, wao wanajibu hoja za kauli za jamhur bi anna adama alqasd fi talaq almukhti min alumur alkhafiyya allati yuta'adhar alwuquf alaiha, kuwa kutokukusudia katika talaka ya mtu aliyekosea ni miongoni mwa mambo yaliyojificha ambayo si rahisi, yataadharu alwuqufu alaiha, inashindikana kulijua hilo. Sisi tumefahamiana? Yani suala linakuja hivi, kama mtu mfano ana wake watatu, sawa eh? Akajitia kugombana na huyu au akagombana na yule, lakini akajua yeye kwa msingi huyu tatizo hasa ni fulani na sio yule anayegombana naye. Sisi tumefahamiana? Sasa akaja katika kusema akamtaja yule mwingine. Sasa kama alimkusudia kweli yule mwingine au alitaja bahati mbaya alimkusudia huyu, sisi tutajuaje? Tunaweza kujua kasdi yake moyoni? Ndio hoja yao ya madhhabi ya Hanafi. Kasdi yake moyoni tunaweza kuijua? Ikiwa hatuwezi kujua kasdi yake moyoni, sisi tutachukua dhahiri tu. Kasema mke wangu Fatuma, kuanzia leo nimemwacha, ndo mkewe Fatuma. Kama ndo mmoja ndo huyo huyo tu, ndo kishachika. Mimi nilikusudia yule mwana, sijakusudia huyu Fatuma, nilikusudia yule Saida. Sawa, nilikusudia yule Salma. We hata kama ulikusudia vipi, kisheria tutachukua dhahiri yake, ile kasdi yako tutaweka pembeni.
Ukitemka neno la kinaya, sasa lile tutachukua kwenye kasdi yako, kwa sababu lile neno ni la kinaya, si la kuacha. Haya, funga funga, chukua nguo zako, haya kwenu, sikuone tena hapo, sina shida ya kuona. Huu ni ujahil, maana mke haachwi hivyo eh? Huu ni ujahil. Mke kisheria anatakiwa aachwe kwa taratibu maalum, na ukishakumwacha huna haki ya kumtoa katika nyumba, ni haramu kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe ukifanya maksudi hicho ni kiburi, sawa eh? Unamtakabaria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye amri zake, sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surati Talaq. Hii tunapiga mifano ya hivi viburi vya watu wanavyofanya. Watu wanafanya hivyo maksudi kwa jeuri na kiburi. Ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, cheni Mola wenu. Sawa eh? Kwanza mkitaka kuacha subirini wapate siku zao, wamalize, wako safi, hamjawagusa. Sawa eh? Alafu sasa kama unataka kumwacha mwache. Kama muda wote ushakaa ushafikiri ushamaliza, sasa akili zote zisharudi, hasira zishaondoka, unataka kumwacha mwache sasa. Mcheni Mwenyezi Mungu, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe kwenye majumba yao, wala yakhrujna, wala wanawake hawana haki ya kutolewa, ya kutoka wenyewe. Yaani hata mwanamke akishakuachwa vile vile naye hana haki ya kutoka. Akasema mimi ushaniacha sikai hapa hata siku moja zangu kwetu. Hana haki ya kufanya hivyo, ni haramu. Na wewe kumtoa kwa kiburi katika nyumba ni haramu, sawa eh? Kwa hiyo ukitumia kinaya ukasema bwana haya, haya toka, kunja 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 kunja, haya twende nikakupeleke kwenu. Sasa akifika kule, mbona umemleta? Mimi nimemleta bwana, mimi sina shida naye bwana, mwacha akae. Hapa maneno yote haya bado hujatamka talaka. Sasa kama mtu alikusudia bwana, acha nitikise hili swala mpaka kila mmoja ajue hichi nini, sawa, lakini utakuwa unafanya mambo ya haramu, sawa eh? Ikiwa umekusudia talaka, si utaratibu wa talaka. Kama umekusudia tu kumtia adabu mwanamke na hujamuacha, bwana, kwa sasa bwana, hebu kaa hapa kwenu, mimi nitakaa hapa kwenu. Kwa hiyo kama umemtoa kwa mazingira hayo na sio kumtoa umemwacha, unataka akae pale, pengine unataka kumpa somo fulani, sawa eh? Hilo swala jingine, kwa sababu mwanamke anaweza hata akaaga yeye mwenyewe. Mimi kama wiki moja nitakuwa nyumbani kule, kuna tatizo gani? Ah, kule kuna hili kuna hili, naomba nikae kule, sawa. Kwa hiyo katikati ya ndoa, madamu hamjaachana, pahali popote atakapokaa pasalama kisheria, sawa eh? Kwa hiyo hakuna dhambi yote ndani yake. Sio, tumefahamiana eh? No. Sasa kwa hiyo wakajibu madhhabi ya Hanafi wakasema fauqima albulugh ma'a alaqli maqama alqasdi fi talaq. Kwa hiyo anasema sheria imesimamisha huyu mtu baligh, ana akili. Hizi ndio vitu ambavyo vinadhibitika vikawekwa sehemu ya kusudio la talaka, sawa eh? Kusudio la talaka sisi hatulijui ndani ya moyo wake. Akitamka talaka ndo kaitamka. Kama alikosea hilo swala njua yeye, sio sisi. Lianna sababa adh-dhahir inma yuqamu maqama ash-shay idha kana khafiya, kwa sababu sababu hizi ambazo ni dhahir, albulugh ndio sababu iliyokuwa dhahir. Akiwa mtu baligh anajulikana, sawa eh? Al-aqli, ikiwa mtu ana akili anajulikanwa, ni vitu viko dhahir. Hivi ndivyo kisheria vinawekwa sehemu ambayo kuna kitu ambacho kimejificha. Yasuru alwuqufu alayha, inakuwa vigumu kujua. Fa idha kana dhahiran fala yuqamu shay'i maqama, ingelikuwa hichi kitu kiko dhahiri kisingetafutwa chengine kikaekwa hapa sehemu hii. Walihadha la yuqamu albulughu ma'a alaqli maqama alqasdi waridha. Kwa mfano kuwa mtu baligh na akili haichukuliwi ndio ichukuliwe hivi viwekwe sehemu ya ridha, binisbati linnaim, kwa mtu aliyekuwa kalala mfano Walmughma alayhi lianna adama qasdihima wa ridahuma min al-umuri adh-dhahira al-ma'luma, kwa sababu kule kuwa hawakukusudia hili jambo linajulikana, kila mmoja hana ubishi. Sawa eh? Ikiwa watoto wanalala boarding na vitanda ni vya juu na chini, tumefahamiana eh? Yule mtoto aliyekuwa chini kabiringitia kaanguka chini, na yule aliyekuwa juu kafanya nini? Kabiringitia kule kamwangukia huyu aliyekuwa chini kabisa, kafa. Sisi tumefahamiana? Lakini watu walikuwa pale ambao walishuhudia vipi, ni kuwa hao walikuwa wamelala. Sasa mtu aliyelala anafanya kitu hicho makusudi? Hata mtu aliyekuwa yuko macho, basi si rahisi kujiangusha makusudi juu akafanya nini, akamwangukia mwenzio kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ataumia. Sisi tumefahamiana? Bila haraj, yani inajulikana hilo jambo kwa hapana makusudio mabaya yoyote. Fala yuqamu shay'i maqama, fala yuqamu ash-shay'u maqamaha, haiwezi kachukuliwa jambo lolote likae kwa sehemu yake. Walladhi narahu rajihan, sisi tunavyoona kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kauli ya jamhuri. Anarejea tena shekhe kusema fayambaghi adamu al-i'tidad bi jamii aqwali al-mukhti, mtu akikosea makosa yote, sawa eh? Kwa sababu hapa wanajenga hoja, sawa eh? Kuwa hii kasdi tumwachie baina yake na Mola wake. Tumefahamiana eh? Kwa sababu inabidi hapo inavyoonyesha kauli ya jamhuri ni kuwa kama ni hivyo mtu haichukuliwi, yani kauli yake ya kukosea izingatiwe, sawa eh? Inamaanisha mtu na kukosea maanake ni kufanya kitu bila ya kutaka, bila ya malengo yako. Kwa hiyo ukiswalisha rakaa mbili mfano ukatoa salamu, wewe umekosea, si ndio? Maanake sisi tuchukue kuwa wewe umefanya maksudi na sala iko batil. Umenifahamu? Lakini mmemfahamu anavyosema? Sasa anasema fayambaghi adamu al-i'tidad bi jamii aqwali al-mukhti. Kauli ya jamhuri inasema kuwa maneno ya watu wote, aliyekosea maneno yake yote atakayesema kwa kukosea basi achukuliwe. Sawa eh? Sema achukuliwe. Na ndio maana wakati mwingine anakosea mtu ndani ya Qur'an, sawa eh? Anasema maneno ya kufuru kabisa, sawa eh? Mfano inatokezea hata kwa watu wamehifadhi hifadhi Qur'ani, anasikilizwa Qur'an lakini anachanganya pale ambapo maneno anayochanganya ni kufuru. Anasoma mfano kwenye Surat Ali Imran, anazungumza sifa za wacha Mungu, sawa eh? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sawa eh? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, sawa eh? Hao malipo yao ni maghfira kutoka kwa Mola wao. Lakini kuna aya nyingine inazungumzia watu waovu na inakuja hivi hivi, ulaika jazaohum. Sasa badala ya neno maghfira inakuja ulaika jazaohum anna alaihim lanatallahi wal malaikati wan nasi. Sasa akaja akasema mtu ulaika jazaohum anna alaihim lanatallahi, na hawa ni watu wacha Mungu. Tutasema amekufuru? Hatusemi amekufuru, amekosea. Sawa eh? Kwa hiyo anasema kuwa kauli ya jamhuri inapaswa kuzingatiwa kuwa mtu neno lolote akilifanya kwa makosa, sawa eh? Basi la yu'taddu, halitozingatiwa kisheria. La talaqi wala ayi tasarrufin qawliyin akhar, sio talaka wala sio tasarufi yoyote nyingine. Kwa maana hiyo hapa tunapata fatwa ya kuwa mtu akitamka neno talaka, sawa eh? Kwa bahati mbaya, sawa eh? Akatamka neno talaka, basi Maadamu hajakusudia talaka, hilo neno limemteleza na si neno la talaka wala hajakusudia talaka, haisabii talaka. Sawa eh? Bisharti an yuthbita khata'ahu au an yathbuta khata'uhu, sharti tu ni kuwa huko kukosea kwake iwe imethibiti amekosea kweli. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tasimama hapo, tutakuja kuendelea kwenye jambo la tatu katika awaridh al-ahliya al-hazl. Naam, kuna swali? Ukurasa wa 107. Umeenda kidogo. Mnafanya muraja lakini. Naam Sheikh.
Sasa nini moja ile sawa zao kuzungumza, wanasema mzee ameuliwa, kuna watoto wawili alioacha, mmoja akasamehe, lakini mmoja hakusamehe, kwenda kulipa kisasi. Sasa yule alikwenda kulipa kisasi atakuwa na dhima.
Kulipa kisasi maana nakusudia hapa aliua.
Mzee wao ameuliwa.
Naam.
Sasa katika watoto wawili alioacha, mmoja akasamehe, mmoja hakusamehe na kwenda kulipa.
Hakujua yule wa pili, hakujua kama mwenziwe kusamehe kwake kunaangusha kisasi. Hii ndo masala yenyewe. Umefahamu?
Kwa hiyo yule alikwenda kulipa kisasi atakuwa na dhima.
Habebi dhima kwenye ijtihadi kama hiyo kwa hapo. Yaani jahal kwenye sehemu kama hiyo inapata nafasi ya kusamehewa. Naam.
Mali wa huyo aliodhulumiwa anakuwa na idadi maalum
Yani ikiwa mfano mzee wenu ameuawa na nyinyi mko wangapi? Mko watu 6, 7, 8, sawa eh? Nyinyi ndio waliju aulia alqatil, sawa eh? Yoyote katika nyinyi akivunja tu hukumu nini haki yake katika kisas, anasamehewa yule mtu aliyeua kwa makusudi kuuawa, sheria inamsamehe. Umenifahamu eh? Inatoka kwenye kuuawa inakwenda kwenye dia.
au nyote mna msimamo mmoja.
Katika kuuawa, yani kuuliwa, kufanywa kisasi, lazima nyote mkubali, nyote. Akitoka mmoja tu akasema bwana, mimi nimemsamehe haki yangu, basi, kwa sababu haki ya kuuawa la yatajazza, sawa eh? Yani ile adhabu ya kuuawa haijaziki, huwezi ukaigawagawa kuwa huyu kasamehe sawa, yeye kasamehe, lakini sisi tutamuua, sisi tunafanya kisasi, haiwezekani, sawa eh? Kwa hiyo akisamehe mmoja tu, ile kisasi cha kupitishiwa sheria ya kuuawa aliyeua maksudi itakuwa haipiti tena, itakuwa sasa mnaenda kwenye sheria ya adia, kulipa dia. Naam. Bismillah. Naam.
Swala la hii kufanya hii muhalil, iwapo kama mtu kagundua kwamba huyu mwanamke na mwanamume amefanyiwa fitna mpaka akaachana kwa talaka tatu, na akagundua kwamba familia ile inapata shida sana, mwanamke kwa kwake na watoto, pengine mwanamume kwa kwake vile vile, familia inasumbuka sana, lakini wale watu ukiangalia kinafsi wanatakana sana, lakini talaka zishakwisha. Sasa wewe ukafanya njia ya islah, huruma yako, akasema acha mimi ni muoe, alafu na baadaye.
Huruma yako yani, ukamuoe alafu umwache, alafu ni mwache. Wewe muhalili tu, huruma yako haisaidii kuwa wewe usiwe muhalili. Wewe ni muhalili tu, hata kama hukutumwa.
Sasa tuwasaidie vipi watu kama hao?
Ndo sheria inawasaidia hivyo kuwatia adabu. Uko kuwatia adabu kisheria ndo wanasaidiwa. Sasa wanachezea talaka. Mtu ukifikia stage ya kumaliza talaka zako zote, manake wewe unachezea talaka. Sawa eh? Ni kweli watu wanaweza wakaishi wakafika pahali ikashindikana maisha.
Kwa sababu moja au nyingine. Na wanasema haulizwi mtu kwa nini kaacha au kwa nini kampiga mkewe. Sababu mambo ya siri ya ndani hujui sababu, inawezekana nyingi tu. Inawezekana sababu ni mwanamume, inawezekana sababu ni mwanamke, inawezekana sababu ni vitu vya kitandani, wewe mwenyewe hujui. Sasa kwa udadisi mambo ya ndani, ufanye hivi ufanye hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا تعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاط بشفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك بما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.